Amos Mwago kutoka Starehe, na niko na mtoto ya Mau Mau ambaye hanyoi, alisema atanyoa Kasongo akienda nyumbani. Seneta wa Nyandarua. Huyu kijana.
Kiongozi huyu Mheshimiwa Dr. Fred na kazi zetu kutoka hapa Kisii aongee na Dr. Fred. Watu tumekubaliana maneno hiyo. Jambo la pili, tunataka tuwaambie viongozi wetu, nyinyi muungane pamoja na mkae pamoja, mtupatie kiongozi mmoja. Mkikubaliana ni Fred Matiang'i, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana Kalonzo Musyoka, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana huyu Riggy G, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana Wamalwa, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana ambayo watakubaliana, kura yote tunaweka hapo. Nikiwa hapa Nyamira, nataka niwaulize swali moja. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Dr. Fred Matiang'i, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Swali ya mwisho, namsikiza sawa sawa. Mimi sitaki muanguke mtihani. Swali ya mwisho, wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Mwisho, jana viongozi hawa walipita pale mahali inaitwa Mulot, wakapita mahali inaitwa Bomet. Jana nikaona kijana mwingine, kijana mdogo anaitwa Aaron Cheruiyot, anajibizana na viongozi, anaambia Rigathi Gachagua hajapatiwa nafasi ya kuongea kwa watu ya Kipsigis. Wewe tunaitwa Aaron Cheruiyot, wewe Kasongo, Kasongo. Watu ya kutoka Rift Valley, watu ya kutoka hapo Kipsigis wako na nafasi Kenya hii. Wewe mtu anaambia ati watu ya Kipsigis hata wasipoletewa maendeleo watapigia William Ruto kura. Nataka tukwambie hawa watu walichagua William Ruto, na hata msipoongea kwa niaba yao, Riggy G yako hapa atazungumza kwa niaba yao, na wewe hauna nafasi ya kupeana. Wewe si wewe unapatiana spokesman. Kama wewe umeamua wewe mshikane na Kasongo muibe pesa ya wananchi, viongozi ambao wako hapa wataongea kwa niaba ya watu wa Rift Valley, wataongea kwa niaba ya Wakipsigis, na wote watakuwa ndani ya serikali. Nyamira oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Our brother Fred anikubali pia nionyeshe viongozi ambao wameandamana. Nilikuwa nimetaja tu Ben Momanyi na yule Bosibori, lakini hapa kuna Mheshimiwa Innocent Momanyi kutoka Bobasi, alichaguliwa na chama cha Wiper. Mpigieni makofi. Na pia tuko na Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa wote wa Kisii, wote wale wako Embakasi South, mjumbe wao ndio huyo Mheshimiwa Mawathe. Na hapa Deputy Speaker wa kaunti ya Nyamira ni mtu ya Wiper. Munipigie makofi. Hapa tuko na four elected, I think four members of County Assembly.
And we appreciate that. Namuona mama moja hata alikaribisha wale wengine. Kwa hivyo mjue tuko timu moja, timu moja tukiongozwa na ndugu Matiang'i huku na wale wengine, tushikamane, tung'oe Kasongo mamlakani. Asante. Oh, there's a...
Aya. Muramba Rogers Koraiga, mbuyore mbuya mono. Kemosi. Aya, Vincent Kemosi Mogaka, my chairman. Zack Kinuthia, Deputy Secretary General wa Jubilee. Isaac Atebe kutoka North Mugirango. Jeremia Ongaro namna hiyo. Where is Magara? Aya. Kuna Gakuya, Member of Parliament wa Embakasi. Kuna Deputy Party Leader wa Jubilee, Mheshimiwa Manje kutoka Kajiado, ndio yule akoko. Kuna Angel Mbuthia, kiongozi wa vijana kutoka Jubilee, ndio yule ataongea kule mbele. Bridget Ombati kutoka Kisii, Mheshimiwa Sonko kutoka pande ile ya South Mugirango, yule ndiye anaenda kupigana na Osoro yule. Mutampea, mtamuombea. Tunataka tumuombea aende kupigana na Osoro. Haya, Millicent Omanga kutoka Nairobi ndio huyu. Where is Gladys? Haya, DP ndio huyu, deputy leader wa DP ndio huyu. Mheshimiwa Migosi anataka kuwa senator ndio huyu. Haya, Migosi, asante, nimesema mambo yake. Kuna mzee wetu ambaye ni alikuwa waziri, Mheshimiwa Ezekiel Machogu, na kuna ndugu yangu mpendwa anaitwa Dr. Ondari kutoka Kisii, ako hapa, wale ambao tumeandamana nao. Kuna vijana chipukizi hapa kutoka Nairobi tunafanya siasa nao wakiongozwa na Eric Changanya kutoka pande ile, ndio yule. Wale wengine haya, kuna Mheshimiwa Omingo Magara ndio huyu kutoka Kisii. Wapi Kenya Social Congress? Haya, sasa kuna Richard Nyagaka Tongi kutoka Nyaribari Chache. Kuna Kengere wa Kenya Social Congress, huyu ni party leader. Obiri have introduced him. Andrew Ruche nimemuintroduce. Mosoti youth leader wa Kisii nimemuintroduce. Ensari Mache Tuanie Nkongu, my friend na Arega Urumata. Sasa nimebakisha tu wale wa kuongea wawili. Haya, Bwana Igara ndio huyu hapa, tusalimie, fanya hivi. Asante sana. Haya, emamba ya Matiang'i nizia, asante. Basi tumalize hivi kwa sababu ya wakati. Kwa sababu ya wakati jamani. Nataka seneta wetu, na unajua mjumbe wetu wa Borabu nimemtaja ambaye tumekuwa na yeye, ndugu yangu Patrick Kibagendi Osero. Where is Anthony? Anthony Kibagendi ako wapi? Aya. Omomura oyo momosabere oyo. Aba nabwo abantu bagocha koragusia amatuko are bosio. Oyo nomomura onde nare nere koruga Nyamira okorokwa Clive Gesairo. Momomanyete? Egurupu eye abamura aba abake aba nabo babwate aba mura boroche bare iga Kemosi, Rogers, Anthony, Gesairo, ene ere timu yane mwaigwananire? Na James nare iga nere. Aya, asante. Basi bono tiga senator kwane amo ne secretary general ya Jubilee erina toragenda asante. Tokore, asante. Harambee! Aya, dakika mbili tu tusikize senator na secretary general.
Haya, Nyamira hoye! Nyamira hoye! Harambee! Hamjasema vizuri, Kasongo asikie. Harambee! Harambee! Asante sana. Sasa mimi nataka nijulishe wale wajumbe ambao wako hapa. Nianze na MCAs wetu. Kunaye Honorable MCA Mangera kutoka Isise, kama uko pahali usalute. Tuko na Honorable Keganda,
Tuko na Honorable Ogeto from Manga, Honorable Benecha MCA, Chris from Nyamaiya Ward, Honorable Ma kutoka Kemera, Honorable kutoka Nyansiongo na Honorable Ongaro from Ekerenyo Ward. Kwa wajumbe nafikiri mshajulishwa. Mheshimiwa Gisairo ambaye alikuwa nasi na anatembea na Dr. Matiang'i ameomba ruhusa, hayuko nasi wakati wa leo, lakini ako na sisi na Matiang'i. Tuko na, I think Ben Momanyi ameshakuwa introduced na Kemosi Rogers Moturi, Atebe, hao ni wale wanatafuta uongozi. Kuna Honorable Igara anatafuta kiti ya useneta kutoka kule Kisii. Sasa mniruhusu niite Secretary General rafiki yangu Mheshimiwa Kenta ambaye anatafuta kiti, no, huyu ndio gavana wetu mtarajiwa, nisisema anatafuta kwa sababu wakati ule mwingine aliibiwa kule Narok, na vile Riggy G amesema na vile Matiang'i amesema, mimi ati kule Nairobi ninaambiwa ati niende nikae kwa ile timu inaenda inaitwa Linda Ruto. Mtakubali hiyo? Wacha niulize kama seneta yenyu wa Nyamira, mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Mnanipa ruhusa nitembee na Matiang'i? Abanto baminto moroche ekero Riggy G agocha agagocha na abaseneta morochi na inche mong'anchere ng'ekero Matiang'i agotara isiko natara nere mwang'ancheire kwa kauli moja, harambee, harambee. Haya, niruhusu tu kwa dakika moja Osero azungumze kwa niaba ya MPs, alafu nipatie Secretary General.
Asanteni harambee! Harambee! Naki Nyamira mogoteba. Egento ntagete gokwana na ekemo gioka. Omonto okorokwa Simba Arati. Omonto okorokwa Simba Arati. Onye tori gotenena obo president, nki okobori Matiang'i? Gose bono baminto. Simba Arati what? One term. Noyo iga tiga tokwana amang'ana ya nkaga. Ntogokwana amang'ana ya nkaga. Ng'ai are mwamorore esasoete emesosi ino ime. Gaki omomura okorokwa Matiang'i, omwana oito, agocha mpaka gesona bwoo, otaiyo, na yeye ni nini? Na yeye ni nini? Totagetia machezo, kwenda kabisa.
Haya, tusikize Secretary General Mheshimiwa Oloikenta.
Okay, tusalimiane wananchi. Hamjambo. Nikisema Jubilee mnasema mbele pamoja. Tumesikizana? Jubilee! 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 Harambee! Harambee! Langu la kwanza ni kuwashukuru jamii ya Wabagusii kwa vile mumekuwa watu wa maana kwa nchi hii. Nimekaa hapa tangu Friday kufungua maofisi na sisi tuko kwa hii serikali ambayo ndio itaingia hadi 2027. Na mimi ningetaka kuwaomba vile mmetuletea Matiang'i, muhakikishe mumeletea foot soldiers, mwaletee wabunge, mletee senator na mumletee MCAs. Jamii ya maana, mimi nataka kuambia hawa viongozi wetu wakubwa, jamii ya Masai ni rafiki yenu na tumeumia sana kwa hii serikali, na mkisikia ati Rift Valley, sisi ndio Rift Valley, sio mahali ingine. Kwa hivyo mkiambiwa ati Rift Valley ni watu wengine, ni yetu sisi wote. Kitu ingine ningetaka.